Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-aziz al-alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abada al-abidin wa dahra ad-dahirin. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahmi waftah alayna bima'rifati al-ilmi wa zayyin akhlaqana bil hilmi wa akrimna bit-taqwa wajma' lana khayra ad-dunya wal ukhra kama tuhibbu wa tarda. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kullama dhakaraka wa dhakarahu adh-dhakirun wa ghafala an dhikrika wa dhikrihi al-ghafilun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad hatta taritha al-ardha wa man 'alayha wa anta khairul warithin. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala sayyidul muallif al-imam Qutb ad-da'wa wal irshad al-habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad al-Haddad Ba'alawi rahimahullah wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain radiyallahu ankum. وليحذر من التكبر على الناس بعبادته واستعظام نفسه عليهم بطاعته فإن ذلك مما يسخط الرب ويحبط ثواب الأعمال الصالحة. وفي الحديث لا يدخل الجنة من في قلبه مثقال ذرة من كبر. Al-Imam Al-Haddad katika kitabu hiki Ad-Da'watu Tamma wa Tadhkiratu Al-Amma, katika kulingania watu sampuli ya saba kati ya sampuli 8 wanaolinganiwa nao ni wafanya ibada na waliodanganyika wakaingia katika maasi. Katika kumpatia da'wa na kumlingania aliyeshikamana na taa, asema waliyahdhar, na atahadhari mno mwenye kufanya ibada, min atakabburi ala nasi biibadatihi, kuwafanyia watu kiburi kwa sababu ya ibada yake. Wewe una qiyamul layli, una qira'atul Qur'an, una iqamatu salawat al-khams wa rawatibiha, una ibada kadha, siyam, kisha ukawa una kibri ukajisikia kwamba waliyahdhar atahdhari min atakabburi ala an-nasi biibadatihi, kuwafanyia watu kiburi kwa sababu ya ibada yake. Wasti'dhami nafsihi alaihim bitaatihi, na kujiona yeye nafsi yake ni mkubwa kwa sababu ya taa yake. Fa inna dhalika, kwa sababu hilo, mimma yuskhitu rabba, ni katika jumla yanayomkasirisha Mwenyezi Mungu. Wa yuhbitu thawaba al-a'mali saliha, na katika jumla yanayopomosha thawabu, malipo ya amali njema. Wa fil hadith, katika hadithi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema, la yadkhulu jannata man fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, haingii peponi yule ambaye katika moyo wake pana mfano wa tembe ndogo kabisa dharra kutokana na kibri. Waqad qala sahibu al-hikam rahimahullah, mwenye kitabu al-Hikam Mungu amrahamu asema, rubba ma'siyatin awrathat sahibaha dhullan wa inkisara khairun min ta'atin awrathat sahibaha 'izzan wa istikbara. Rubba ma'siyatin, henda saa nyingine maasiya ambayo awrathat sahibaha dhullan wa inkisara, yaliyomfanya aliyefanya maasi yale ajidhalilishe udhalilifu na kujivunjavunja na kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, akanyenyekea na akajidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya maasi aliyofanya, kutaka tauba. Khairun, henda maasi ya hawa yakani bora, min ta'atin, kuliko taa awrathat sahibaha, ambao yamemrithisha mwenye kufanya taa hiyo izzan wa istikbaran, ukubwa na kibri. Taa ambayo itamfanya aliyefanya taa hiyo awe na kibri si bora kuliko maasi ambayo yatamfanya aliyefanya maasi hayo kuwa na udhalilifu na kujivundavunda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Famin sha'ni almuti', inayotakiwa kwa mwenye kufanya taa, almuhsini, mwenye kufanya mema, an yazdada bi ta'atihi khushu'an lillah, azidi kwa sababu ya taa yake anayofanya, kila akifanya azidi kuwa na unyenyekevu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa khudu'an wa tawadhu'an liibadihi almu'minin, na kunyenyekea kwa waja wake Mwenyezi Mungu waliokuwa waumini. Wadhālika min afdali ta'at, na hiyo ni katika taa iliyokuwa bora zaidi. Taa iliyokuwa bora zaidi ni kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu na Kuwa na tawadhu, unyenyekevu kwa waja wa Mwenyezi Mungu waumini. Wakadhalika vile vile mfanya ibada falyahdhar, atahadhari min al-ujubi bi nafsihi wa bi ta'atihi, kujiona na kujisikia na nafsi yake na taa yake. Kibri kwa sababu ya ibada ni kudharau watu na kukataa haki. Ujubi ni kujisikia kwamba hakuna anayefanya kuliko yeye. Wakadhalika vile vile falyahdhar, atahadhari mno mwenye kufanya ibada min al-ujubi bi nafsihi wa bi ta'atihi, kujiona na kujisikia kwa nafsi yake na taa yake. Fa inna dhalika min almuhbitati, hizo katika jumla yanayopomosha amal, kuangusha malipo ya amal. Waliya'lam, na ajue anna alminnata lillahi alayhi haythu ista'malahu bi ta'atihi wa radiyahu li khidmatihi, na ajue kwamba zema zote yeye akifanya hurudi kwa Mwenyezi Mungu, namna Mwenyezi Mungu alimtumisha yeye akafanya taa na akamridhia yeye kuweza kumtumikia Mola. Kwa hivyo si wewe, ni yeye Mola ndiye aliyekuwezesha. Ma annahu abdun haqirun dharirun faqir, pamoja na hayo yote yeye aliyefanya hiyo taa ni mja mtwevu, mdhalilifu, fukara. Faqad sharafahu subhanahu, Mwenyezi Mungu akamsharifisha mja kama yule, wa ajallahu, na akamtukuza, haithu ja'alahu mimman ya'buduhu wa yuti'uhu, kwa namna ambavyo amemfanya yeye akaweza kumwabudu na kumtii, wayadhkuruhu wa yashkuruhu, na ikawa katika jumla ya wanaomtaja Mwenyezi Mungu na wanaomshukuru. Falfadlu wal minnatu lah tabaraka wa taala, fadla na minna zote zarudi kwake yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka, awalan wa akhira, mwanzo na mwisho, wa dhahiran wa batina, dhahir na batin, wa ajilan wa ajila, haraka na akhira, zote zarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, yani duniani na akhira. Waliyalam, na ajue mfanya ibada, anna haqqa Allahi ala ibadihi wa luzumi ta'atihi, kwamba haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake na kuwa waja lazima kumtii Mwenyezi Mungu, wa wujubi ibadatihim iyahu, na kuwajibika waja kumwabudu Mwenyezi Mungu yeye peke yake, wa khidmatihim lahu, na kumtumikia yeye Mwenyezi Mungu, min al-umuri allati, ni katika jumla ya mambo ambayo la yastati'u ahadun min al-ibad, hawezi yoyote katika waja, an yaquma bil ba'd minha, kuweza kusimama na baadhi yake. Walau balagha fi ta'ati wal ibada ma asa an yablugha, hata akafika mja kama yule atakapofika katika ibada pale atakapofika, wajitahada wajadda washamar, na akajitahidi na akajipinda na akajifunga masombo, hatta yastawfiya imkanahu, mpaka amalize uwezo wake wote, wayastafrigha istita'atahu wa wus'ahu, na akamaliza uwezo wake na wasaa wake. Falyatarif li'abdu, basi mja ajitambulishe, bitaksirihi amma yajibu alayhi alqiyamu bihi min ibadati rabbih, ajitambulishe mja kwa kwamba yeye ana taksiri, ana upungufu katika yale ambayo ni wajibu kwake yeye kusimama kutekeleza katika kumwabudu Mola wake. Waliyatarif biminnati llahi alayhi, na ajitambulishe, atambue kwa zema za Mwenyezi Mungu kumtendea yeye, fima wafaqahu lahu min ta'atihi wa khidmatihi, kwa vile Mola Subhanahu wa Ta'ala amemwafikia kuweza kumtii na kumtumikia. Wala ya'jab bi nafsihi, wala asijisikie kwa nafsi yake akajiona, wala bi'amalihi, wala kwa amali yake. Fayahlika min haythu yarju an-najat, akaangamia kwa sehemu ambayo atarajia kuokoka. Wayakhsar min haythu ya'malu ribha, na akapata hasara kwa sehemu ambayo kwamba ilikuwa atarajia kupata faida. Waqad qala azza min qailin adhim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa mkubwa asema, walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha wallahu sami'un alim. Na lau si fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenu nyinyi na rehema yake, ma zaka minkum min ahadin abada, hakuna yoyote katika nyinyi angeliweza kutakasika. Walakin Allah yuzakki man yasha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtakasa anayemtaka. Wallahu sami'un alim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msikizi na ni mjuzi. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam asema, lan yadkhula aljannata ahadun bi'amalihi, hataingia peponi yoyote kwa sababu ya amali yake. Qila wala anta ya Rasulullah, akaambiwa hata wewe Bwana Mtume Muhammad. Qal wala ana, hata mimi pia, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, illa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinifinika na rehema yake. Alhadith hadha ma'a ma kana alayhi as-salatu wasalam min nihayati aljiddi wa tashmir. Yaelewe haya Pamoja na vile alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad rehma na amani zimfikie na hali zake, alikuwa katika upeo wa kujipinda na kujifunga masombo katika ibada na kumtumikia Mola, wal ijtihadi fi ibadati llah, na kujitahidi katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, hatta qama min al-layli, kiasi cha kuwa alisimama usiku, ila an tawarramat qadamahu, mpaka miguu yake ikavimba, maa ma lahu min al-makanati wal manzila, pamoja na daraja alionayo inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, allati, daraja ambayo la yusawihi fiha ahadun min ibadillahi almukramin, hakuna yoyote katika waja Mwenyezi Mungu ambaye huwa sawa na yeye katika daraja kama hizo. Wa asfiyaihi almuqarrabin, na wale wateule wake waliowakurubisha Mwenyezi Mungu, salawatullahi wasalamuhu alayhi wa alayhim ajma'in. Wa hadithu ar-rajul al-abid alladhi abada Allah 500 sana fi al-jazira, na hadithi ya yule aliyemwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala miaka 500 katika Al-Jazira, yani Jaziratul Arab, wa annahu yuqafu baina yaday Allah, na kuwa atasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayaqulu lahu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amwambie, ya abdi udkhul jannata bi rahmati, e mja wangu ingia peponi kwa sababu ya rehema yangu. Fayaqulu, aseme, bal bi'amali ya Rabb, bali nitaingia peponi kwa amali yangu e Mola. Fayamuru Allahu bihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrisha, sema leteni amali zake. Fayuhasabu bi ni'mati al-basar, ahesabiwe kwa neema ya jicho peke yake alioneemeshwa na Mungu. Fatastaghriqu jami'u ibadatihi 500 amin wa tabqa ni'amu Allahi alayhi kathira, zile ibada zake alizozifanya kwa miaka 500 zimalizike, ziwe haikutoshana na malipo ya jicho moja peke yake, na zibakie neema za Mungu ziko nyingi bado za mdai. Fayamuru bihi subhanahu ila an-nar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrisha, pelekeni motoni, hana amali ya kuingia peponi. Fayaqulu ya Rab, aseme mja kama yule, e Mola, adkhilni aljannata birahmatik, basi naomba uniingize peponi kwa sikitiko lako. Fayamuru Allahu bihi subhanahu ila aljanna birahmatihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aamrishe mja kama yule apelekwe peponi kwa sikitiko lake, kwa rehema yake. Wa fil hadithi tulun, katika hii hadithi pana maelezo marefu ambayo yahitaji kuelewa na tutakomea hapa. Tuendelee inshallah taala katika faslu itakayofuata, tukitarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bisirri asrar al-fatihati ila hadrati an-nabi sayyidi wa habibi wa fatih babi Sayyidina Muhammad al-Mustafa, alfa alfi assalatu wassalamu alayka sayyidi Rasulullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi wal 'amali bimani'in wa la taqta'na 'anhuma biqati'in. Wa hab lana ya Wahhab 'ilman wa hikmatan wa lirrizqi ya Razzaq wasi'u judna bil matlub wal faraj mithla Ayyub wa farhat Yaqub hina zalat al ahzan. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi. Alhamdulillahi Rabbil alamin.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.